Wewe ndio shahidi kwamba bibi anamiliki eneo. Amekwambia. Bibi hajui kama leo anauza eneo.
Huyu si anasema bibi yake, tena huyo babako hajui kitu.
Anajua. Huyu ni mamako.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Ule usemi unaosema za mwizi 40 umethibitika hii leo wakati Waziri wa Ardhi Mheshimiwa Jerry Silaa akiongoza kikosi kazi na kufanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu sugu wa ardhi katika wilaya ya Temeke jijini Dar es Salaam. Amesema watuhumiwa hao wamekuwa wakifanya matukio ya kuuza maeneo mbalimbali yanayomilikiwa na Mfuko wa Taifa wa Hifadhi ya Jamii NSSF na kufanikiwa kujipatia fedha.
Mtu akiangalia hapa kuna logo ya halmashauri. Halmashauri ya manispaa ya Temeke ni serikali. Kwa tayari mama katika maisha yake ataichukia serikali. Kumbe ni watu wachache ambao wameamua kudefraud watu kwa kuja ofisi zao. Kwa jambo hili mimi am very serious. Niwaambie kabisa. Niko serious na masuala ya ardhi, niko serious na masuala ya uvamizi wa ardhi, niko serious na masuala ya utapeli wa ardhi. Na hawa bwana hawa hatua za sheria zinachukuliwa. Na ndio maana nimemwambia inspector hapa apeleke moja kwa moja kwa ZCO. Na ZCO nitampa maelekezo mimi mwenyewe kwamba hawa watu ni jambo alichukulie kwa Unaweza kadhani leo mtu anamwibia mtu simu kamwibia jambo kubwa sana. Simu shilingi ngapi? Simu inakuwa milioni 12. Kumbe kuna utapeli wa ardhi huko na mahela kubwa zaidi. Leo mama kama huyu anaweza kaenda kwa mwenzake kadhani labda naye aliingia kumtapeli. Wataweza mgogoro mwingine wa ndoa. Kwani wewe hujawa makini? Mimi ni mgeni. Wewe ni mwenyeji, ulishojaje kujua mbele eneo ni eneo la ambalo la haramu. Kwa hiyo nirudie tena kuwapongeza sana wenzetu wa NSSF. Hii ya Dege Mpoki. Kwa hiyo muite mwenzako. Ukiondoka hapa Mpoki usiondoke. Kwenye haya masuala yanayotoa maelekezo ya ardhi. Muite mwenzako wa Temeke. Mwanze hiyo kazi leo. Na nataka taarifa on daily basis. Hiyo kazi inayoifanya. Mhakikishe mna stabilize huku, mhakikishe na tendo wewe, naambia katibu mkuu. Ifikie wakati kama mmeamua kwamba watendaji wa kata wahusika na masuala ya ardhi, watendaji wa mitaa wahusika na masuala ya ardhi, mtengeneze bango lina picha. Kuna kata ngapi Kigamboni? Kata 9. So tunataka kutengeneza bango la picha za watu likabandikwa kwenye maofisi ya serikali, wananchi wakalijua, likatembea kwenye magrupu ya WhatsApp, mtu akajua, siku moja niliona kuna bango la watendaji wa kata, atalitafuta, akija fanya biashara huku ataona. Kama watendaji wa mitaa fanye hivi ili watu waone. Lakini wananchi na wenyewe nao sawa, unajua saa nyingine ukaambia mwananchi aende ofisi ya serikali, mtu anambia bwana, mimi na haraka zangu njoo tufanyie hapa. Anamwambia kiongozi, mihuri si hii, karatasi si hizi.
Mimi mheshimiwa nilifanya.
Namshukuru sana ndipo ushirikiano tumetumia maafisa hawa kwamba jambo hili lifanyie kazi pale kwake, na kama unavyosema inawezekana wako, sisi ni binadamu, sisi tunawaambia serikalini inawezekana mimi sio mwaminifu, kwenye jeshi la polisi kuna watu sio waaminifu, mahakamani kuna majaji sio waaminifu, na hatuwezi kuwa taifa ambalo tusemani. Na mimi mkiona siku nimefanya kitu cha ovyo mnaniambia waziri ulichofanya sio sahihi. Kwani ni Mungu? Mungu pekee yake ndio akosolewi. Sisi binadamu tunachukua majukumu ya kufanya kazi za watu, lazima tuhakikishe tunafanya kazi za watu kwa uadilifu. Na pale ambapo kuna kosa uadilifu useme. Kwa inawezekana vile vile kuna baadhi, siwezi sema wote kwa sababu jeshi la polisi tuko nalo hapa. Kuna baadhi ya askari wasiokuwa waadilifu nao wanashiriki. Ndio maana namuomba kwa ZCO tusaidie kazi hii. Afanye uchunguzi kila anayehusika na mtandao wote, iwe upande wa Kigamboni, iwe upande wa Temeke, wote wakutane na mkono wa sheria.
Kwa upande wake, meneja mmiliki wa NSSF Bwana Geoffrey Timothy amesema walipokea taarifa ya uwepo wa matapeli hao wanaohujumu maeneo ya mfuko huo kwa kuyauza kwa maeneo na wateja mbalimbali.
Kipekee kabisa kwa niaba ya management na bodi ya wadhamini ya mfuko wa hifadhi ya jamii NSSF tunamshukuru Mheshimiwa Waziri kwanza kwa kuwa na sisi toka siku ya kwanza. Ni kweli tulipewa taarifa kwamba kuna matapeli wanashiriki kuuza maeneo ya mfuko, tukaweka mtego na leo hii tunashukuru Mungu tumefanikiwa kuwakamata. Sasa napenda kusema kwamba huu ni ujumbe kwa maeneo mengine yote ya mfuko. Mfuko una maeneo mengi. Kwa huku Kigamboni tuna huku Malela, lakini tuna kule Vikunai. Kwa pia tuna maeneo ya Dege kule tuna viwanja ambavyo ni vya mfuko na mengine yako mikoa mingine nchi nzima. Sasa hii tabia ya uvamizi imekuwa ikiendelea, watu wanavamia wakijua ni maeneo ya serikali kwamba tutavamia, kuna siku tutakuja kufanya mazungumzo, tutaachiwa maeneo. Huu ujumbe naomba ufike kwa wavamizi wote kwamba tumeanza na huku Tuangoma, na Mheshimiwa Waziri ashatoa maelekezo kuanzia wiki ijayo tunaanza kuvunja nyumba zote ambazo ziko kwenye maeneo ya mfuko ili mfuko uendelee na taratibu nyingine za uwekezaji. Kwa hiyo nawashukuru na napenda kuhakikishia wanachama mfuko wa hifadhi ya jamii kwamba maeneo yao kwa sasa yako salama, Kwa sababu tuna utayari wa kutosha wa kuhakikisha yanaendelea kuwa salama.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa serikali za mitaa mtaa wa Malela kata ya Tuangoma wilaya ya Temeke Bwana Owing Henry Mkinga amesema matukio hayo ya utapeli ni ya muda mrefu na yamekuwa yakifanywa na baadhi ya wajumbe wa serikali za mitaa, ambao pia alitumia muda huo kukemea vitendo hivyo ambavyo ni kinyume na sheria.
Hivyo kawaida. Kwa hiyo nasema kwenye msafara wa mamba kenge na mamba wakosekani. Baadhi ya viongozi wenzetu wakiwemo hawa wajumbe wa serikali za mitaa ambao wanaongozwa na Bwana Rajabu Kiropo, yeye ndio mjumbe, pamoja na Shadhiri Kipande. Hawa ndio wamekuwa wakiuza haya maeneo wakisimama kama viongozi. Sasa wananchi tumewaeleza kwa muda mrefu wasiyanunue. Lakini wanachokifanya Mheshimiwa Waziri, hawa viongozi pamoja na hao wengine wanaoshiriki na hawa washirika wao wanawauzia wananchi wa mbali. Huwezi kukuta mwananchi wa mtaa wa Malela, mkazi wa hapa, amenunua hapa kwa sababu anafahamu. Kwa hiyo wanachokifanya wanawauzia watu wa mbali. Hata tukiwauliza hawa waliouziwa ni watu wa mbali. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa kifupi niseme haya maeneo ni sehemu ya mradi wa vile viwanja 20,000. Palikuwa na migogoro mingi sana, mengine ilihusisha na watu wengine, lakini tulijitahidi tukaimaliza. Sasa ombi langu ni nini? Ombi langu hawa sio kwenye jambo hili tu. Mimi wamenipa kazi kubwa sana ya kuwatafuta. Nimekwisha ripoti sana, nimeshirikiana sana na ofisi ya mkurugenzi manispaa ya Temeke, lakini kwa wakati fulani imekuwa ikishindikana. Hata mimi mwenyewe nimekwisha pita na wananchi wanafahamu.
Nao wahanga waliokumbana na kadhia ya utapeli huo wamezungumza na kituo hichi, ambapo wamemuomba Mheshimiwa Waziri kuwasaidia kuhakikisha wanapata haki zao, lakini pia kukomesha utaratibu na mfumo huo ambao unaonekana umekuwa ukiota mizizi wa utapeli wa ardhi hapa nchini.
Hakina shida yoyote, na kati kilikuwa tayari kina shida na mtendaji alikuwepo. Yaani mimi nimeenda kabisa ofisini kabla sijafanya mauzo, nimeulizia, wakaniambia kina shida na tayari kilikuwa kina shida. Kumbe huyo jamaa ni tapeli, ameshakichukua hicho kiwanja, wamemtengenezea document fake kwamba anamiliki tangia 2014.
Jina naitwa Asha Ali Sefu. Tulikuwa tumetoka zetu Iringa, tumevuna vitunguu vyetu na mwenzangu Sofia akanambia shemeji yako kapata maeneo kule Malela wanauza. Hichi kiasi tulichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu, twende tukanunue nini ardhi kule iwe kama aseti yetu. Nikamwambia sawa, nikaja huku akanionyesha maeneo, akaniambia bibi ndo eneo lake anauza.
Hili eneo la mtaa wa Malela kata ya Tuangoma.
Basi nikamwambia ni kweli ni uhakika? Wakasema ni uhakika.
Usichanganye, kata ya Tuangoma ina mitaa 14.
Na akaja mjumbe anaitwa Rajabu Kiropo na muhuri wake wa serikali kwama kwa mtendaji, tukaandikishiana tukanunua, nikatoa milioni 12.
Sasa mmojawapo ya mtaa ni huu mtaa wa Malela ambao ndio mradi wa hizi nyumba za
Mara kwanza nilitoa milioni 9, nikaja nikaongeza milioni 3. Sasa mimi nikaja kusikia kakangu, nikamwambia nimenunua kiwanja maeneo ya Malela, akanambia hapana dada, umepigwa, umeibiwa. Nikamwambia hapana, mbona tumeandikishiana kabisa? Akasema hakuna kule, mbona ni gharama, wewe umenunua bei hiyo. Mimi nikaanza kufuatilia hao wenyewe waliotuuzia, nikawauliza jamani, mna uhakika?
Chini mic.
Wakasema tuna uhakika. Mna uhakika? Nenda kokote, nenda ardhi, nenda wapi tena. Mtoto wa huyu baba akasema hivi, wewe mtoto wa mjini bwana, nenda ardhi Temeke ukaulize. Nikamwambia sawa. Mimi nikaenda mpaka zangu Temeke. Temeke nikawasi kwanza walituletea mtu wa ardhi, akachukua 50 kwangu na 50,000 kwa mwenzangu. Alamani aliyotuletea ikawa sio ya kweli. Tukampata mwingine, kakangu akanambia mimi najuana na mtu wa ardhi. Tukaenda mpaka ardhi, akatutolea ramani ambayo hiyo original. Hapa leo ndo hatujaibeba. Tulivyotolewa ile ramani, tukaangalia, akatuambia ya maeneo ni ya NSSF, mshadhulumiwa, mmepigwa. Mimi na mwenzangu Sofia twende NSSF. Jumatatu tukaondoka zetu mpaka NSSF. Tukafika, bahati nzuri tumemkuta huyo mkubwa, tumemkuta yule mwenzake, ndio tukaletwa kwa huyu hapa. Tukamwelezea, akasema hapana, haya maeneo mmeshaibiwa, haya ni ya kwetu. Sasa mnatusaidiaje jamani? Sisi hela zetu zenyewe tunazitafuta kwa shida, tunaenda kulima kugumu, tunang'olelea mbegu ya vitunguu, tunarudi huku hatufai, tunajinyima mpaka watu wanatuambia sio wabaifu, mpaka Mwenyezi Mungu anatujalia hela. Leo watu wanakuja kuchukua hela kiurahisi tu hivi. Ndio hivyo wametusaidia, wakasema basi sisi tutawasaidia. Ndio leo tunaona hapa tukapigiwa simu, kuna mwenzetu naye alikuwa anataka kununua, tumekuja huku na wao wakawa njiani wamefika. Ndio ilivyokuwa.
Na waliokamatwa ambao mnaona nyinyi sura mnazitambua, kuna baadhi au kuna wengine kikundi tofauti na.
Waliokamatwa ndio wenyewe wahusika wakuu.
Bado mmoja tu ambaye anasema ni mtoto wake na Kasolo huyu hapa, huyu ndio kwanza leo. Na mimi mpaka anakuja nikamwambia wewe unajiingiza kwenye 18 hujui tu la leo lililotokea. Nikakuuliza wewe mtendaji? Nimemtuma na mtendaji, wakapiga simu. Walipopiga simu mtendaji ije nikaongea naye. Nimemtuma huyo ni nani? Ni mjumbe pia. Nikamwambia sawa, tuende ukatuandikishe. Ndio tumeingia huko kuandikishiana. Mara ndugu waziri ameshafika. Ndio ilivyokuwa.
Hapo unasemaje sasa?
Mimi nachoomba serikali itusaidie tu turudishiwe hela zetu, tuendelee na maisha mengine, maana hela zenyewe tunazipata kwa shida kama mwenzangu alivyoeleza, sisi huwa tunalima ndio tunapata hizo.
Kutoka Dar es Salaam, Jumanne Magazi, Zenji TV.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.